Sana Mungu kwa sababu nilipokuja mahali hapa, askofu anajua jinsi ambavyo nilikuwa nimevaa kaptula jeupe, lakini ilikuwa limechakaa. Kaptula jeupe lilikuwa limechakaa sana. Nikaja hapa nikaombewa. Kuna nguvu za giza zilinitoka, kwa sababu kusudi la nguvu zile za giza zilikuwa zinataka nirudi kule nyumbani kuwa mlisi wa mikoba fulani. Lakini Mungu ni mwaminifu, nilipokuja mahali hapa nikafunguliwa na nikaendelea kudumu katika wokovu. Nakumbuka tuliokoka katika mkutano mkubwa wa hapa nje, tulikuwa watu wengi sana, lakini mpaka leo hapa kanisani naona tuko wawili, mimi na kaka yangu Shefani hapo.
Nakumbuka ule mkutano tulikuwa na maandamano, tulianzia kule barabarani kijijini kule, kabla barabara ile hawajavunja zile nyumba kule.
Ndio.
Alafu tulikuwa na farasi, tunaandamana na farasi, alafu tumeshika matawi tunaimba. Huyu alikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao tuliwachukua huko barabarani huko, wakachukuliwa na ule msafara, tukaja nao hapo kwenye mkutano.
Nilikuja kushangaa farasi yule ambaye alikuwa amepandwa na anatembea, lakini katika kushangaa kwangu nikapokea neema ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu ukimtumikia na hasa ukidumu katika neno. Mahali hapa ni mahali pa tofauti sana. Ingia mahali hapa hata uwe mtu wa namna gani. Unaona baba anashuhudia hapa na mkono unacheza, lakini nyie muhesabie siku tu atakuwa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapo mwanzo nilikuwa natumikishwa na roho za ulevi, na kwa kufuata kwangu farasi ilikuwa kwamba napoteza muda ili muda wa kwenda kunywa ufike niende kule. Lakini namshukuru Mungu, tangu niokolewe ile kiu ilikwisha, ikafutwa kabisa, na kwa kuendelea kwako mahali hapa nikapata mke mzuri kama mnavyomuona.
Na sasa hivi ni mtumishi mzuri sana ndani ya kanisa.
Amen. Mungu awabariki.